Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imetoa kibali kwa asasi za kiraia 157 kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura sambamba na kibali kwa taasisi na asasi za kiraia 42 kuwa waangalizi watakaoshiriki katika zoezi la uboreshaji wa daftari, ambapo kati ya hizo taasisi 9 ni za kimataifa na 33 ni za ndani ya nchi. Raya Kipingu ameandaa taarifa ifuatayo.
Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Jaji wa Rufaa Jacobs Mwambegele ameyabainisha hayo wakati akifungua mafunzo ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mkoani Tanga yanayowahusisha maafisa waandikishaji, mratibu wa mkoa, maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi, maafisa ugavi pamoja na maafisa TEHAMA wa halmashauri zote 11 za mkoa huu.
Inasisitizwa kwamba mtakapofika katika maeneo yenu wapewe ushirikiano kwa kuwa ni wadau muhimu, na vitambulisho watakavyokuwa navyo ambavyo wamepatiwa na tume ni utambulisho tosha.
Kwa upande wao, washiriki wamekiri umuhimu wa mafunzo hayo kwa kuwa utatoa uelewa wa namna ya kuandikisha wapiga kura wapya, kuwafuta waliopoteza sifa ikiwemo waliofariki pamoja na sababu mbalimbali ili kufikia lengo la idadi ya wapiga kura halali kwenye maeneo yao.
Sasa hivi teknolojia ni kubwa zaidi na usimamizi ni mkubwa, tumeongeza umakini zaidi ili kila mwananchi apate haki yake.
Kuandaa na kuwapa taarifa wananchi wote, kuwapa matangazo ili wale wenye sifa za kutakiwa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura waweze kushiriki kwa ukamilifu.
Kwa ajili ya umuhimu wa zoezi hili, tunaomba wote waje mapema siku za kwanza badala ya kusubiri siku za mwisho zitakazokuwa na msongamano.
Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.